Kwa niaba, kwa muda mchache tulitumie sekunde 2, nitafuata protocol kwa kumkaribisha dada Fatma aje aongee machache kwa niaba ya watumishi. Lakini sisi kama wafanyakazi wenzie Frida tuna kiasi kidogo hiko ambacho tumemchangia cha kuendelea na maisha yake, kwa sababu alituletea ghafla sana ujio wa the call ya send off. Kwa hiyo katika muda mchache tuliopata ndio tumejikunguta kunguta na iko kidogo, akilingani na thamani ambayo unayo kwenye ofisi, lakini kitakusaidia. Mbali na hicho, tumeona zawadi kutoka kwa idara ya ICT. Tafsiri yake huyu ni mwana ICTO, na sisi kama ofisi vile vile kwa sehemu pamoja na picture na hiyo cheki ya milioni 10, lakini tunampa kitendea kazi kidogo kama kumbukumbu, a mouth, ambayo itamsaidia kama kitendea kazi. Sasa kwa niaba ya ofisi naomba Daha muongee kidogo.
Asante. Asante ndugu mwenyekiti. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa kupewa nafasi hii, lakini naomba niongee kwa niaba ya wafanyakazi wote wa TIARA. Mwenyekiti ameongea mengi, lakini amesema mengi. Sisi labda tufanye kitu cha kwanza, tuwashukuru nyinyi wote kwa kuja kumuunga binti yetu. Frida ni binti yetu, tumempokea OTR 2020, binti akiwa mdogo, lakini wakati tunaendelea kuishi naye tulikuwa tunamsumbua, tunamwambia Frida, sisi tunasubiri kula ubwabwa. Tunashukuru Frida, ubwabwa leo tumekula. Aya, asante. Labda ni tuseme kwa ajili ya hii milioni 10, sisi kama unavyojua ofisi ya TIARA hatuna jambo dogo. Hili ni moja ya yale mengi ambayo tumeyafanya kwako. Kwa hiyo tunakuomba hii ukaitumie pamoja na baba. Tunajua ni dada wa Kichaga, lakini ukishakuwa na ndoa hii hela sio ya kwako peke yako. Lakini zaidi ya hapo labda ni kupongeze kwa niaba ya viongozi. Tunajua viongozi wengi hawapo, lakini sisi pamoja na watumishi walioko hapa, hebu angalie watu, na hisi ni mara ya kwanza watumishi wanajaa kwenye shughuli ya mtumishi mwenzao. Kwa hiyo amini kwamba tunakupenda na tunakutakia kila laheri. Mungu akubariki. Lakini tumwambie mkuu wetu kwamba umepata mke mzuri. Hii shughuli wamesimamia kaka zake, sisi wengine tulikaa pembeni. Yaani kaka zake walisema lazima dada aondoke, na dada jamani ameondoka. Nashukuru sana. Baada ya kusema haya tunasema asante, tunashukuru, lakini tunakutakia kila laheri katika maisha yako ya ndoa. Asante sana.
MC Kato Kisha baby.